Bwana uoi. Sasa nioeje wakati ikifika saa 12 anakuja mwanamke mzuri mzuri wa kizungu, yani huyo mwanamke ananitosheleza kuliko mwanamke mwingine yoyote. Kwa nini nioe? Maana gharama. Sasa nasema huyu mwanamke anakuja hivi. Unajua kuna vitu vingine ni kama ndoto, watu wakihadisia wataona kama ndoto fulani hivi. Nasema niko na mzimu au niko na mtu. Anaeleza vitu vya ajabu sana. Anakwambia mimi nimelala ndani, nashangaa najikuta nimelala nje. Sema Mungu mtakatifu mzuri. Na milango imefungwa. Unazungumza nini? Wewe kama mama yako anasema ndio tumeshamchukua nje zaidi ya mara 4. Yuko ndani amelala, lakini baadaye wanapiga kelele yuko kule nje. Milango imefungwa. Sasa napata shida kidogo. Nini hichi? Nisikilize nikwambie, hakuna kitu kitakachokulinda zaidi ya damu ya Yesu. Sikiliza, damu ya Yesu ikiwa juu yako, wale wanaokuja kukuchukua wanakwamishwa na damu ya Yesu. Ni ukuta mkubwa sana. Sasa huo ukuta tunaupata wapi? Tunaupata kwa kumheshimu Mungu, tunapomtolea Mungu sadaka na zaka. Tunapohakikisha kile alichotupatia Mungu tunakipeleka pale mahali ambapo Mungu anataka kiwepo. Tumsifu Yesu Kristo. Nisikilize nikwambie, yuko Mungu anayejua kesho yako. Sikiliza, usidharau mtu leo, maana hujui kesho yake itakuwaje. Nilijifunza hili somo. Watu wengi nilikuwa nadhania kabisa kwamba hawa ni sifuri, hawatakuja kuwa wa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajua kesho yao. Mungu anajua alama zao. Usicheke mtoto anayefeli sana huku chini, haujui form 4 itakuwaje. Usicheke, hujui. Usimsodoe na kwambia ni mpumbavu, huna akili. Mungu ana akili yake. Kitu cha kufanya, msaidie pale mahali ambapo unaona hapapo sawa, msaidie ili afike kwenye ile baraka yake. Achana na mtu, haujui kesho itakuwaje. Mimi nataka nikwambie, kuna watu wameteseka na kuna watu wanahangaishwa, na yamkini watu wanateswa na watu wengine wenye nguvu zaidi. Lakini nataka nikwambie hivi, hawa wanaoteswa na wenye nguvu watakuja kuwategemea hawa wa chini wawasaidie wenye nguvu. Mimi nataka nikwambie, wewe endelea kuteseka tu, endelea kuhangaika na hiyo kazi upigwe na watu wakubeze, wewe endelea tu, wewe usirudishe baya kwa baya. Hawa waombee hawa watu adui zako. Tangu nilipogundua mimi nawaombeaga adui zangu. Mungu naomba wabariki zaidi. Mungu naomba wainue, maana wananipiga kwa sababu wako chini. Ukiwainua wakiwa juu hawatanipiga tena. Baba, naomba wasaidie. Mimi nawaombea adui zangu ili waweze kukua. Maana unachokijua ni nini? Yeye Mungu ndo atakayepanga mwenyewe. Aliweka usawa gani ambao wakinipiga vile vipigo visikutane na mimi. Yeye Mungu ndo anayejua. Wakati huu wewe jishike na Mungu, jishike na Mungu. Kwamba Mungu afungue akili yako, aitie nuru. Kuwa mtu wa maombi wakati wote. Kuwa mtu wa kutoa sadaka zako mbele za Mungu. Wewe usiogope kutoa. Anasema panda leo asubuhi mbegu, panda na mchana, panda na jioni tena, maana hujui utakayeota ni ipi. Wewe toa tu, Bwana haujui ile ya baraka ni ipi. Nisikilize, wewe toa kila mahali tu. Ukienda hapa wewe toa, ukienda hapa wewe toa. Usiache kusaidia. Ukimkuta na njaa mpe chakula, ukamkuta na yule mpe chakula, na yule adui yako mlishe ashibe kabisa. Weka kabisa pale cha kutosha ili aweze kushiba. Maana hujui sadaka itakayezaa ni ipi, ni ya kipofu au ni ya kiwete au ni ya mtumishi au ni ya nani. Hauwezi kujua, lakini unachokijua lazima kuna mbegu itakayoota, lazima ulizotoa. Najua wiki hii kuna mbegu itaota tu na itakuja kwenye maisha yako. Wewe endelea kumtolea Mungu tu, endelea muangalie Mungu, muangalie Mungu, muangalie Mungu kama sisi nizungumze nini, muangalie Mungu kama kiwanda, tena zaidi ya kiwanda. Maana Mungu wetu hafananishi. Hata hivyo nimekosea. Mungu ni zaidi ya kiwanda. Mungu ni zaidi ya baraka. Mungu ni zaidi ya neema. Mungu ni zaidi ya kila kitu tulicho nacho, kwa sababu hata hapa tulipo ni zaidi, maana yeye Mungu anakuwa zaidi kwetu. Tutasimama hapa, wewe endelea tu kukaa na Mungu. Sikiliza, baraka zako ziko hapo mbele ulipo, ziko hapo kwenye familia, ziko kwa nyumba uliolewa, mpaka leo hujaachika tu. Mimi nakwambia baraka ziko hapo. Maana kwa hiyo mateso ulioteswa, angeteswa mwingine angeshaachika. Mimi nakwambia kuna Wanaume wanateswa na wanawake, wanasema bora. Ilikuwa ni nini? Wiki haishi, shaenda. Shaenda. Sasa huyu jamaa anapigwa namna hii, hata na chakula ile ingine ananyoa kabisa hapewi. Anasema na mwezi sijala, na wewe mwezi mzima ujana si ungekufa wewe? Mwezi. Yaani wewe kwamba anakunyima chakula mwezi, si ungekufa? Anaambia sio ugali, ile chakula ingine. Nikasema hiyo sasa bado ungepata. Mimi nimeshaondoka. Kwani jamaa kavumilia. Alafu unanyimwa ile chakula unayopenda. Yaani zamani ipikwe wali maharage pale nyumbani. Ilikuwa sitokaje hapo mlangoni. Kwa nini jiko wakati mama nimekaa hapo? Yaani nikose ubwabwa. Oh, yaani niko hapo. Akionja na mema mimi nataka cheki kama na yeye polea. Niko hapo sitoki. Alafu mtu anakunyima hiyo chakula unaitaka hiyo. Hivi inakuwaje? Unapata maumivu ya wapi? Ya ndani. Majeraha. Mtu anamwambia na miezi 3 sijapewa ile chakula. Naambia Mungu wangu, 3 kabisa. Nikamwambia umeita na bebi, akakataa. Akasema sio bebi tu, na hana kile kukileta, hata na kitenge ukileta upewi. Nikasema Mungu na mrehemu. Lakini bado yupo hapo. Yuko. Unajua kwa nini? Mungu ametengeneza kwa staili hiyo. Anaweza kuvumilia majaribu, maana kuna wakati litapita. Wewe nisikilize, wewe kaa hapo tu, vumilia hapo, usiondoke. Bwana akasema kwa nilisema hivi, nitavumilia kwenye familia za seli nilipozaliwa hapo, kwenye ukoo wa Mbuya nitakaa hapo, nitakaa kwenye hiyo familia inayoonekana ina dhiki, ina mateso, haieleweki, sio watu wanayefaa. Nimesema nitakaa hapo mpaka Yesu akatengeneze pafae katika jina la Yesu Kristo. Maana kuna watu wanatakiwa waje hapa nyuma waishi vizuri, na Mungu anautengeneza mji. Wanasema ninamwangalia mtu mwaminifu atakayesimama mahali palipobomoka ili nipajenge. Hapo kama pamebomoka, kaa hapo. Mungu ana sementi, Mungu ana sementi na maji, patakaa sawa. Simama kwa miguu yako. Mimi nikwambie, Mungu atafanya kitu katika maisha yako. Huu mwezi usipite na muimbe vizuri hiyo wimbo.